Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ni kuhusiana na msanii P Diddy aka Puff Daddy kukimbia mara baada ya maofisa wa polisi nchini Marekani kuweza kuivamia nyumba yake. Lakini DW24 Swahili leo tuko na taarifa nyingine kitofauti. Tayari picha za P Diddy, mkali huyo ambaye alikuwa anafanya vizuri sana miaka nyuma nchini Marekani, picha zimemuonesha akizungumza na ofisa wa usalama walipoenda kuikamata ndege yake binafsi akiwa na Brendan Paul ambaye anatajwa kuwa msambazaji wa madawa ya kulevya ya Puff Daddy aka P Diddy. Tukio hili tayari limeshatokea katika uwanja wa ndege wa Opa-locka Executive Miami, wakati P Diddy na kijana wake wakijiandaa kusafiri na ndege binafsi private jet. Kwa mujibu wa maofisa wa mambo ya ndani na askari wa kulinda mipaka, wanadai kuwa walikuta dawa za kulevya aina ya kokeni na marijuana kwenye begi lake la kusafiria la Brenda Paul na walimweka chini ya ulinzi kisha baadaye kumwachia kwa dhamana ya shilingi milioni 6 dola, na wamemtaka Brenda Paul afike mahakamani Aprili 24 mwaka huu. Licha ya polisi kumkamata Brenda Paul, lakini P Diddy hakukamatwa kwa maofisa hao. Hata hivyo, dawa hizo za kulevya hazijahusishwa kuwa ni za P Diddy. Na taarifa nyingine kutokea Tanzania inasema kuwa serikali yake imegoma kuridhia ombi la kufungwa kwa kiwanda cha chai cha Mo Enterprises na viwanda vingine kadhaa nchini ili kuepuka athari ikiwemo watu kupoteza ajira. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa Dodoma leo amesema kama wawekezaji wana changamoto yupo tayari kujadiliana nao ili kuzitatua huku viwanda vikiwa vinaendelea na uzalishaji. Hussein Bashe amesema kuwa amepokea barua ya kampuni ya Mohammed Enterprises kutaka kufunga viwanda. "Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda, tujadiliane njia nyingine, lakini sio kufunga, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai bado ni muhimu kwa ajira za watu binafsi. Naamini nikienda Rungwe kama wakulima wangekuwa hawana mazao mengine, umasikini ungekuwa mkubwa mno kwa chai hali ilivyo. Lupembe Mafinga, Mufindi kote hali imekuwa mbaya.
Nimepokea barua ya kampuni ya Mohammed Enterprises kutaka kufunga viwanda. Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda. Tujadiliane other options, lakini sio kufunga nini viwanda, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai ni muhimu kwa ajira za watu, lakini kwa vile vile umaskini. Binafsi ninaamini kwamba leo nikienda Rungwe, kama wakulima wa Rungwe wangekuwa hawana mazao mengine, umaskini ungekuwa ni mkubwa mno kwa hali ya chai ilivyo. Lupembe hali ingekuwa mbaya sana. Mafinga, yani Mufindi ile yote hali ingekuwa mbaya sana. Na tukiliacha liendelee namna hii, halina sura nzuri huko mbele. Kwa hiyo niwahakikishie, ninaendelea na majadiliano na Wizara ya Fedha ili tuwe na comprehensive tax measures. Nimeongea leo na waziri wa investment ili hivi viwanda viweze kupata incentives za export, kwa sababu kama tunampa mtu wa export processing zone somewhere incentive, ukiitazama sekta ya chai almost ni export oriented products. Kwa hiyo yote haya kama serikali tutaendelea kuyafanyia kazi. Nimekaa na technical team imenifanyia analysis ya bei ya majani ya chai ya majani mabichi. Kwa numbers maana yake bei inatakiwa ishuke, lakini nimewaambia bei ya mkulima haitoshuka, tuta maintain bei ya mwaka jana. Haya matatizo mengine tutafute njia ambayo tutawakushen wenye viwanda wasife, kwa sababu wakifa hata hayo mashamba yanafanya nini? Yataenda kufa. Kuna maombi wameleta swala la investment kwenye irrigation. Tumekubaliana na katibu mkuu tutaanza sasa hivi kusupport irrigation technologies both kwenye smallholder farmer na estates ambazo zitakuwa tayari. Tutasaidia kwa sababu sio dhambi serikali kumsaidia mkulima mkubwa anayelima shamba kubwa kumsaidia support ya miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu at the end of the day hili zao litakalozalishwa ni zao la Tanzania na ndio njia pekee tunaweza kuwaondolea watu wetu umaskini. Otherwise mimi sina mengi sana. La kwanza, bei ya wakulima itabaki kama ilivyokuwa mwaka jana, hiyo haitopungua. La pili, haya matatizo ya DL, Tutaendelea naye majadiliano. Ipo request imeletwa na kampuni ya Mohammed Enterprises kwetu kama serikali.
Na taarifa nyingine inasema kuwa Wapalestina 12 wamekufa maji na wengine 6 kukanyagwa hadi kufariki walipokuwa wakikusanya misaada ya chakula iliyorushwa eneo la bahari ya kaskazini mwa Gaza. Marekani na Uingereza zimesema ndege zao zilidondosha vifurushi vya chakula na vinywaji siku ya Jumatatu, huku mashirika ya kibinadamu yakionya kuwa misaada inayorushwa haiwezi kukidhi hitaji kubwa la chakula. Una maoni gani mara baada ya kuisikia taarifa hii kutokea Palestina? 12 wamefariki maji na wengine 6 kukanyagwa wakati walipokuwa wakikimbilia misaada ya chakula. Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii DW24 News. Na taarifa ya mwisho nasema kuwa Rais Javier Milei amepanga kuwafukuza kazi wafanyakazi wa serikali 70,000 ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika hivi karibuni ili kupunguza matumizi mabaya ya serikali. Akizungumza Machi 26, 2024, amesema amepanga kusitisha baadhi ya miradi ya umma na kufuta kazi zaidi ya programu 200,000 za ustawi wa jamii baada ya miradi hiyo kuhusishwa na rushwa. Amesema tumeondoa suala la uhamisho wa kazi na pia tunaomba wafanyakazi 70,000 wa umma. Miradi ya umma ni chanzo kikuu cha wizi ambao maamini watu wote wanapaswa kuupinga. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 News. Kwa taarifa zaidi basi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter DW24 Swahili.